Amani ya Mwenyezi Mungu juu yako. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam.
Nasikia umesilimu 2 weeks ago.
Mara yangu ya kwanza kusilimu ilikuwa 2014. Kisha nili backslide. Lakini 2 weeks ago niliamua tena kurudi kwa dini. Naam.
Na umeona ulikosea, umeamua kurudi nyumbani
Manake mimi ni mtu ambaye ni msomi, ambaye amekuwa mkubwa wa wanafunzi katika chuo kikuu cha Kenyatta.
tu na unaendelea na ibada. Kwa hivyo wewe unasema utasilimu sahihi au baadaye?
Baadaye.
Baadaye, mbona sio sahihi?
Naweza enda nirudi.
Anataka ati aende arudi.
Juu nataka nifungue nipeleke ya keji ya nyumbani.
Unajua mnasema ati naenda kidogo narudi, mnakosa kurudi.
Huyu ni mtu hata mimi namjulikana.
Mnamjua eh? Okay, inshallah. Nenda urudi inshallah. Na wewe unasemaje? Wewe unaenda na yeye? Unaenda unarudi. Wewe silimu kwanza alafu uende.
Dakika moja.
Tazama pale, urudie maneno ambayo nitakutamkisha. Fanya hivi. Sema ashhadu an la ilaha
Ashhadu alla ilaha
an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi.
alla ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi.
ابتسم يا صديقي.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalam ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ama ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu wapendwa watazamaji, mnaendelea kufuatilia Straight Path Dawah Channel na vile vile mnaendelea kumfuatilia Ramadhan Kuria bin Kago katika harakati za dawa, dawa za mitaani, dawa za mashinani. Tunasema ni dawa popote, wakati wowote, bila mipaka. Karibuni sana kwenye channel ya Straight Path Dawah, jisikie mko amani, na vile vile kama ni mara ya kwanza au umekuwa ukitazama kwa muda bila kutia subscribe pale, inshallah chukua fursa hii uweze kubofya subscribe, na usisahau vile vile kubofya katika alama ya kengele ili uwe unapokea taarifa mbalimbali kwa wakati tunapopandisha video mpya inshallah. Tuko hapa katika uwanja wa Jacaranda ili kusemezana na watu mbalimbali wa imani tofauti tofauti katika swala nzima la imani. Hapa tunajadiliana kumhusu Mwenyezi Mungu na tuko na vitabu, na siku ya leo kama unavyoona hapa vile vile nimeandamana na walimu kama Bwana Khalifa niko naye hapa anapanga panga vitabu. Tutakuwa tunasemezana na watu na vile vile tukigawa bure bila malipo inshallah. Kwa hivyo hapa tuko na Quran, tuko na tafsiri ya Kiingereza ya The Glorious Quran, na tuko na Qurani tukufu kwa lugha ya Kiswahili tafsiri yake. Na tuko na pamphlets kama vile The Muslim Woman na zingine nyingi sana tofauti tofauti. Kwa hivyo ndo tutakuwa tunasemezana na tunapokea maswali. Karibu sana brother.
Habari ndugu yangu.
Karibu karibu sana, unaweza ukakaa.
Mimi naitwa Lukman Mjaluo Mslamu.
Wewe ni Muislamu, umesilimu juzi, wiki mbili.
Juzi juzi tu wiki mbili.
Asante sana, karibu kwenye dini ya haki.
Hauna kitabu ya Kizungu yenye naweza soma hivi?
Inshallah utatafutiwa kama hiki The Fundamentals of Islam inshallah.
Hii nataka.
Sasa mpendwa mtazamaji, kabla hatujaanza inshallah nimpishe Mwalimu Khalifa vile vile na yeye aweze kuonja mic kidogo inshallah.
المطر، هناك الشمس والقمر، هناك الليل والأنسام والسحر، هناك النهر
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu wapendwa watazamaji katika imani, mimi ni ndugu yenu Ramadhan Kuria bin Kaguo, na leo nimekuja hapa Sare. Nimekuwepo hapa siku mbili, na leo ikiwa ni siku ya tatu, tunaendelea na kung'arisha msikiti wetu kama unavyoona hapa. Tumepotea hapa siku nyingi, lakini harakati bado zinaendelea, na kama unavyoona hapo nyuma yangu tuko katika harakati ya kumalizia nyumba ya maalim ama imam wa msikiti huu, na vile vile kupaka rangi msikiti, maana tuliacha tumepiga ile undercoat na tulitatizwa kidogo na mvua. Sasa tumerudi tumepaka na tunajitahidi tuweze kurudia hata koti kama mbili. Na hapa vile vile kama unavyoona tumeanza vile vile kupaka rangi. Kumekuwepo na ufundi moja mbili tatu, tuko na plumber na hangaika na shughulika na kumalizia ile kazi ambayo tuliwatangazia miezi kadhaa iliyopita, lakini kwa kuwa hatukujaliwa basi haikufanyika, na sasa tumerudi. Inshallah narudi kwenu ndugu zangu Waislamu. Lengo letu lilikuwa ni moja, kuhamasisha kila mmoja anayenitazama, Muislamu uliyeruzukiwa riziki ya halali, uweze kuchangia chochote katika miezi hii mitukufu. Fanya khairi, mojawapo katika khairi hizi ni kumalizia msikiti huu na vile vile nyumba ya imam ili aweze kuanza kuishi hapa. Na kama mnavyojua tunaelekea, tuko katika mwezi wa Rajab, tarehe 13 ni tarehe 2 katika mwezi wa Januari. Ndugu zangu Waislamu, tujitahidi sana angalau tukifika Shaaban tuwe tumemaliza kabisa na imamu aanze kukaa hapa. Na anapokaa hapa kazi yake ni kuwafundisha Waislamu, kuswalisha, na vile vile atakuwa anafanya adhana, ipatikane adhana hapa kila siku mara 5. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, katika yale mambo ambayo tunahitaji katika msikiti huu, na ni msikiti ambao umeujenga nyinyi kupitia hapa Straight Path Dawah Channel, tunahitaji ipatikane, iishe nyumba ya imam ambayo bado hatujaifanya wiring, lakini tumefanya piping, tumepiga plaster kama unavyoona. Katika kipindi ambacho tulinyamaza bado kazi ilikuwa inaendelea, kwa sababu ukilinganisha video ya mwisho na leo, bila shaka kazi imefanyika, kazi kubwa. Kwa hivyo hapa inshallah tunahitaji kurekebisha ile septic tank ya msikiti, kwa sababu kuliponyesha iliziba, kulianza kubomoka bomoka na ikawa imeziba pahali pakubwa sana. Na jambo la pili, tumalizie hiyo sewer line, sijui niite sewer line ama niite vipi, mambo ya drainage ya kutoka kule kwenye vyoo vya msikiti mpaka kwenye septic. Jambo lingine nimesema tufanye wiring katika nyumba ya imam, angalau tumwekee sola. Maeneo haya hakuna umeme, tumwekee sola, msikiti wache kuwa kwenye giza. Na jambo lingine, Waislamu tupate pesa za kumlipa imamu wetu hapa, na ndiye bado ndio mwalimu, kazi yake anazunguka kijijini hapa kwa niaba yetu sisi, mimi na wewe, kulingania, kuwaita wale waliosilimu, kuwahamasisha waswali na wafanye ibada kama inavyotakiwa, ni kuwakumbusha na vile vile kuwafikisha wale ambao bado hawajafikiwa. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ikiwa Mwenyezi Mungu amekujalia riziki ya halali, basi hapa kuna nambari ambayo ni ya send money ya +254722600533 na italeta jina Ramadhan Kaguo. Na namba nyingine ni ya lipa na MPESA till number ya 558297 ambayo jina lake ni Straight Path Association. Kwa hivyo tujitahidi, mwenye 100 yake, mwenye 200 yake, mwenye 500 yake, 1000, 10,000, 20,000, laki, hata milioni, inshallah uweze kuchangia katika hili. Bila shaka hii ni kheri kubwa, tugawane hizi thawabu na Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi, tumjengee nyumba hapa duniani naye atujengee nyumba zetu peponi inshallah. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji, usisahau vile vile kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Na kama kuna maswali, mapendekezo au maoni, usisite kunipigia kupitia nambari za simu ambazo ziko kwenye screen yako. Bila shaka nataka tuzunguke kidogo, angalau ujionee hayo ambayo najaribu kukueleza, ni inshallah ujionee mwenyewe kwa macho yako. Kwa hivyo karibu sana mpendwa mtazamaji, ili tuandamane tuweze kuyaona inshallah.
Dakika ngapi hizo? 5. Naam, kazi ni kama unavyoona mpendwa mtazamaji, naona fundi wetu wa rangi anajitahidi kwa sababu naye pia ametatizwa kidogo na mvua, siku mbili amenyeshewa, na inabidi wakati mwingine kazi inaanza mpaka saa 5 mchana kwa kuwa mvua nayo imekuwa ikinyesha kwa wingi. Lakini leo alhamdulillah, na juzi vile vile kulikuwa na jua kidogo, leo tuko na jua, tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunatarajia kumaliza kupaka hii undercoat. Kwa hivyo tunahitaji rangi, baada ya hii kunahitajika rangi ile ya nje sasa, na vile vile tupate na ya ndani. Msikitini alhamdulillah tumeshapiga ya nje na ya ndani, lakini sasa hapa kwa maalim rangi inahitajika. Alhamdulillah tunamshukuru Mwenyezi Mungu na kumwombea dua ndugu yetu ambaye sitamdhihirisha jina lake, ambaye aliweza kunitumia hela za kununua vioo. Kwa hivyo ndugu yetu Mwenyezi Mungu amlipe hapa duniani na kesho akhera, na kila mmoja anayechangia shilingi yake katika mradi huu wetu. Dawa sio kuongea tu, pia na kujenga misikiti, kujenga madrasa, kuchimba visima na kadhalika, yote ni katika dawa. Kwa hivyo inshallah kazi ni kama unavyoona. Tukiangalia upande mwingine inshallah tunatarajia pia leo tutaanza kubandika vioo. Tuangalie na huku nini kinachoendelea inshallah. Naam, namuona huyu naye anaendelea kusafisha ukuta ikiwa ni katika maandalizi ya kupaka rangi. Fundi wetu anajitahidi vile vile kusafisha ukuta ili tuendelee na kupaka rangi inshallah. Basi na dua zenu pia ni muhimu ndugu zangu Waislamu, ili kazi hii iende vizuri na ishe kwa salama na amani kabisa inshallah. Kwa hivyo hii ndio kazi inaendelea upande huu wa nyumba hii ya Imam. Tuliwaambia msikiti ukiwa na nyumba ya Imam, msikiti unakuwa hai masaa yote, kwa sababu wakiishi hapa atahakikisha kwamba adhana inafanyika mara 5 kwa siku na swala inaswaliwa swala zote, na akimaliza hapo anaingia kufanya dawa. Kwa hivyo ndugu zangu, tusikose kushirikiana katika hili inshallah, ili mambo yaende vizuri. Ngoja tuone na yule anayetengeneza upande wa septic na upande wa chooni anafanya kazi gani inshallah. Na mpendwa mtazamaji, kama unavyoona hapo ni mabomba ya kutoa uchafu upande wa chooni, na hapa huyu anayechimba wengine wanasema mfereji, wengine wanasema mitaro, lakini kinachofanyika hapa tunatengeneza drainage ya kubeba uchafu kutoka chooni kuelekea kwenye upande wa septic, na tunamsubiri fundi naye alete mabomba haya, tunamsubiria muda si mrefu utakuwa amefikisha hapa inshallah. Kwa hivyo hizo ndizo kazi ambazo zinaendelea katika eneo hili, na tunatarajia kumaliza kwa haraka sana inshallah. Tuendelee kushirikiana hapo ili tuweze kumaliza swala hili, tusirudi tena hapa inshallah. Tukirudi tuje kufanya dawa, lakini ujenzi uishe, maana umechukua muda sasa, na sio kwa kupenda kwetu, ilibidi tupumzike. Takriban miezi 6 tumepumzika, hatujasema lolote, lakini ni kupumzika kuongea, lakini harakati zinaendelea inshallah. Bila shaka utakuwa umeona tofauti ya kipindi kile tulipozungumza mwisho na sasa
ابتسم يا صديقي، ابتسم، فما أحلى تبسمنا، وما أحلاه ما أحلى، وما أسمى هناك تبسما منا. متى نلقاه؟ هناك الزهر والمطر، هناك الشمس والقمر، هناك الليل والأنسام والسحر، هناك النهر والأشجار والثمر. وكم في بسمة منا دواء يبعد الخطر، وكم في الكون من آيات.
kidogo inshallah.
Huenda katika hizo siku ambazo hatujakutana kuna mapya yamejitokeza, mengi yamejiri, uweze kutupasha inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutupatia nafasi hii tena kufika katika viwanja. Lengo na madhumuni ni kuipeleka kalimatu la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah mbele, watu kuweza kufahamu dini hii adhimu na kuweza kufunuliwa ukweli ambao haujawahi kuwafikia katika maisha yao. Ndio maanake tunakuja katika viwanja kama hivi. Straight Path Dawah imekuwa katika sehemu mbalimbali, tumekuwa Mombasa, sehemu mbalimbali za Mombasa, Voi, na alhamdulillah tena tumerudi Nairobi. Sasa karibu tena, hapa ni Jacaranda Grounds na tunaendelea na vipindi vya Straight Path Dawah, kuzungumza na watu wa imani mbalimbali, dini mbalimbali, lengo na madhumuni kufikisha ukweli. Na hapa mezani kama mlivyoambiwa na shekhe, tuna vitabu mbalimbali, na hivi vitabu huwa tunafanya juhudi ya kuwafikia watu hawa ili kuweza kujifunza dini. Lakini pia wewe unayetazama, kama kawaida, tembea na sisi pamoja, na unaweza kutembea na sisi kwa kutupatia maoni, encouragement mbalimbali, na pia kutusupport kifedha, kwa sababu hii kazi si kazi rahisi. Kutoka sehemu moja hadi sehemu nyingine huwa sio kazi rahisi, lakini tunapambana. Pia hapa tuna kitabu kimoja hapa, labda mtu anataka kujifunza mambo kuhusiana na Qur'ani na Biblia, yani Uislamu katika mwangaza wa Qur'ani na Biblia. Sasa hapa kitabu hiki kinakupatia mwangaza kamili kulingana na vitabu hivi viwili vinasemaje kuhusu dini. Dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni dini gani? Je, ni vipi mtu anafaa kuswali kulingana na vitabu vyote, aidha ikuwe ni Qur'ani au Biblia. Mambo mengi sana. Je, imani ya Uislamu imesimama katika imani, yani katika msingi gani? Labda tukirejelea mitume mbalimbali, hasa akiwemo Mtume Isa bin Maryam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mitume wengine wote. Je, imani ya Kiislamu tunasimama kwa msingi gani? Kwa hivyo hiki kitabu huwa hakiendi kwa pesa mingi, na nadhani ni 1000, 1500 pesa za Kenya, unapata kitabu hiki kwa haraka sana. Hiki ndio kitabu ambacho huhitaji sasa kwenda darasani kila siku. Pale nyumbani kwako unakaa chini, pia we unaanza kufanya research yako polepole pole. Hata kuna wahubiri wa Kikristo wametukujia sana wakichukua vitabu hivi na kwenda kujifunza. Naambiwa kuna wageni, wacha wakaribie nao pia waweze kutusalimia. Karibuni.
Asanteni sana na karibuni sana. Tayari naona kwenye meza tuko na wageni, bado iletwe tu chai au kahawa, si ndio eh? Sasa kuna kijana huyo ameniuliza swali nikiwa napita pale, akaniuliza swali, njoo uulize hapa, na pia unaweza ukaketi. Mna haraka sana? Njoo usalimie, njoo usalimie basi, alafu uondoke. Njoo usalimie hapa, sikia. Ati aende. Wewe mbona hutaki kuja? Njooni, si nyinyi marafiki?
Si mimi niko hapa.
Naam, amani ya Mwenyezi Mungu pamoja nawe.
Eh?
Mambo ni aje?
Mzuri. Poa.
Uko fiti?
Mm.
Sawa. Na wewe amani ya Mwenyezi Mungu pamoja nawe.
Nawe pia.
Amina. Sasa huyu kijana ameniuliza swali, naomba urudie hilo swali hapa kwenye maiki.
Mtu anaweza kuwa uria. Muislamu.
Sasa unaona vile aliuliza kama mtu anaweza kuwa woria. Yaani woria ni tamko linalokusudia Wasomali, kwa sababu mnaamini kwamba dini hii ya kuvaa hivi ni ya Wasomali, si ndio?
Ndio. Ndio.
Sasa hii dini si ya Wasomali. Kuna Wasomali hata Wakristo, lakini majority ama wengi katika Wasomali ni Waislamu. Sawa? Kwa hivyo hii ni dini ya Uislamu ndo tunazungumza na watu kuihusu, na dini ya Uislamu ni ya watu wote wote, mataifa yote, rangi zote, lugha zote, watu wafupi, warefu, wanene, wembamba, yani kila mtu. Hii dini imekuja kwa ajili ya watu wote. Sawa?
Mimi niko na swali.
Kuna swali?
Na hii dini ya Kiislamu ni tofauti yake sana na ya Kikristo. Kuna maana zaidi ya Kiislamu ama ni nzuri sana kuliko ya Kikristo?
Kwa kweli hii dini Uzuri wake kwanza ni dini ambayo ni Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiye ameichagua na akatuwekea. Sio dini ya kutungwa na watu, sio dini ya maoni ya watu, ni dini yenye dalili na hoja, na tunafuata Qur'ani na Sunna. Sunna, ukisikia Sunna ni mienendo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Qur'ani yenyewe imetuelezea kuhusiana na hii dini, na ni dini ambayo imekuwepo tangu zamani wakati wa Nabii Adam na mpaka leo. Maana yake ni dini ya watu kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu.
Kweli.
Yaani leo vumbi, upepo mkali kweli kweli.
Hapo karibu Jacaranda.
Leo Haya, nafikiri umenielewa mpaka hapo.
Nimekuelewa.
Na tunaweza tukasoma maandiko. Unajua mna haraka, lakini tunaweza tukasoma maandiko mawili alafu ukaondoka, sio?
Haina shida.
Haya, kwanza tuanze na 3:19 Qur'ani.
Naam.
Waonyeshe. Kijana, wewe kijana mdogo sana. Wewe una miaka mingapi?
16.
16. Wewe bado ni teenager na hujafikia kuchukua hata kitambulisho. Wewe kwa hivyo katika katiba ya Kenya wewe ni minor. Wewe bado mtoto mdogo, lakini katika Uislamu wewe ushakuwa mtu mkubwa, unaweza ukasilimishwa ukitaka. Naam.
3:19 Qur'ani, bismillahir rahmanir rahim. Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Hebu muonyeshe. Umepaona?
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Unaona sasa? Kwa hivyo haijasemekana bila shaka dini za haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni hii na hii na hii. Imetajwa?
Uislamu.
Sasa ndio maana sisi tumeamua kusimama katika hiyo haki kufuata Uislamu. Umenielewa?
Ndio, nimekuelewa.
Na hata Yesu mnamjua?
Eh.
Umewahi kuona picha ya Yesu huko kanisani kwenu?
Haya.
Huwa wanaweka?
Ndio.
Wanamvalishaje huko?
Ki hivyo tu.
Aje?
Nguo nyeupe hivi.
Kama hii t-shirt na jeans.
Hapana. Ni kanzu.
Ati?
Kanzu.
Kanzu kama gani?
Hii yenu.
Kama hii.
Hii yenu.
Kama hii yetu. Kwa hivyo pia wao wanajua vazi la heshima, la dini, la utawa ni kanzu. So tunaamini mitume wote waliotumwa na Mwenyezi Mungu walifundisha Uislamu. Tunarudia tena na tena kwamba Uislamu manake ni kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu. Yaani kama kuna kitu Waislamu wanachukia na Mwenyezi Mungu anachukia ni ushirikina. Yaani ukiondoa ushirikina unabaki na Uislamu. Hivyo tu.
Asante.
Ungependa kuwa Muislamu sasa?
Naweza penda.
Saa hii au baadaye?
Sahi.
Wewe unasema?
Sahi.
Wewe unaonekana unapenda sana kuwa Muislamu.
Ndio.
Wazazi wako wapi?
Greenspan, Kenya hii.
Wewe ni mtu kutoka South ama kutoka Kenya tu?
South.
Yaani South manake South Sudan, si ndio?
Haya.
Rafiki yangu.
Mnajuana? Ya?
Tuajuana na yeye. Rafiki yangu, mimi ni mentor wake.
Ngoja sasa kabla sijamsilimisha kijana kwanza tusalimie na huyu kaka na huyu tujuane kisha tuendelee. Amani ya Mwenyezi Mungu juu yako. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.
Nasikia umesilimu 2 weeks ago.
Mara yangu ya kwanza kusilimu ilikuwa 2014. Kisha nili backslide. Lakini 2 weeks ago niliamua tena kurudi kwa dini. Naam.
Na umeona ulikosea, umeamua kurudi nyumbani.
Manake mimi ni mtu ambaye ni msomi, ambaye amekuwa mkubwa wa wanafunzi katika chuo kikuu cha Kenyatta. Anaitwa Luke Odongo, lakini jina yangu ya Kiislamu ni Lukman. Wajua Luke alikuwa daktari kwenye Biblia na bado Lukman. Luke ndiyo Lukman. Najaribu kukuambia ndugu yangu, kijana mdogo unanisikia? Mimi nakwambia unaona prophet, unaona watu wote ambao wako kwa Biblia, Mungu ni mmoja. Lakini dini ni tofauti. Lakini dini ya haki ni dini ya Kiislamu. Kwa sababu nakwambia hivi ni kwa nini? Mtume Muhammad ndiye mtume. Jesus ni mtume, lakini mtume aliye juu ya wote ni Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam. Shukran sana kwa maneno hayo. Ni mtu ambaye amerudi katika dini, na hata kama uliwahi kuacha dini, wako wengi wanaokuja tunawasilimisha tena upya, au wenyewe wanajisalimisha tu, sio lazima usilimishe. Eti waambiwe sema hivi, wewe mwenyewe ukitamka shahada na umeregret kwamba ulikuwa umepotea njia na ukarudi, unakuwa Muislamu tu na unaendelea na ibada. Kwa hivyo wewe unasema utasilimu sahihi au baadaye?
Baadaye.
Baadaye, mbona sio sahihi?
Naweza enda nirudi.
Anataka ati aende arudi.
Juu nataka nifungue nipeleke ya keji ya nyumbani.
Unajua huwa mnasema ati naenda kidogo narudi, mnakosa kurudi.
Huyu ni mtu hapa mimi namjulikana.
Mnamjua eh? Okay, inshallah. Nenda urudi inshallah. Na wewe unasemaje? Wewe unaenda na yeye? Unaenda unarudi. Wewe silimu kwanza alafu uende.
Dakika moja.
Tazama pale, urudie maneno ambayo nitakutamkisha. Fanya hivi. Sema ashhadu an la ilaha
Ashhadu alla ilaha
an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi.
ala ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulu Allahi.
Nakiri kwa moyo
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba
na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola mwingine, hakuna mola mwingine
hakuna mola mwingine
apasaye kuabudiwa kwa haki,
apasaye kuwa kwa haki, kuabudiwa kwa haki ila kwa Mwenyezi Mungu, kwa ule Mwenyezi Mungu, kwa ile Mwenyezi Mungu,
kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu, ila Mwenyezi Mungu peke yake, ila Mwenyezi Mungu, ila Mwenyezi Mungu peke yake.
ila Mwenyezi Mungu peke yake.
Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi,
Na ninakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi
ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Takbir. Sasa kijana, kwa kuwa wewe naona unaishi na Uislamu,
Wengi area yetu ni Waislamu.
Ungependa kuitwa nani wewe? Kwanza unaitwa nani?
Isaac Mo.
Isaka. Unabaki hivyo hivyo. Hilo jina la mtume Ishaka, unabaki hivyo hivyo Isaac. Sawa? So wewe kwa kuwa unaishi na Uislamu na upenda Uislamu, karibu na ujifunze tabia nzuri ya kuheshimu kila mtu, wazazi, walimu, majirani, kila mtu, sawa? So huyu mtakuwa mnaendelea kusoma pamoja, sababu naye pia amerudi katika dini. Mnakaa Donholm mama sehemu gani?
Tunakaa hapa Dono.
Hapo kuna msikiti.
Wanakaa Greenspan, mimi nakaa hapo opposite.
Sawa, hamna shida, mipangilio ipo. Sawa, inshallah. Sasa wewe unaona sasa ungekuwa ushamaliza kusilimu. Ngoja kwanza nimsalimie huyu rafiki yetu mwingine hapa.
Dakika moja.
Amani ya Mungu pamoja nawe.
Ndio pia nawe.
Amina. Leo tumewekea na viti kabisa ili msichoke. Leo tunawekea na viti msichoke. Ila ukisikia pia umechoka kuketi unaweza ukasimama. Unaitwa nani brother?
Naitwa Oscar.
Oscar. Mimi naitwa Ramadhani, ni Muislamu. Wewe dini yako?
Catholic.
Huyu ni Mkristo, ni Mkatoliki. Ulikuwa Mkatoliki? Unajua nini kuhusu dini ya Uislamu?
Waislamu najua ni watu wapenda amani na umoja. Hasa wakati wa Ramadhani wana umoja, naweza kula mchele, ni watu wa ukarimu sana. Hao hivyo ndio tunajua kwa Waislamu.
Ndio.
Watu wakarimu sana.
Asante sana. Mpendwa mtazamaji, katika maswali mengi ama swali common ambalo napenda kuuliza si kwa Muislamu ni kuhusu anajua nini kuhusu Uislamu, na majibu mengi yanaenda kufanana. Wengi husema Waislamu ni watu wakarimu. Waislamu, nikiuliza Uislamu wao hujibu kuhusu Waislamu, bimaana tabia zetu sisi Waislamu ndizo huwa zinaonyesha Uislamu wetu. Kuna watu wakarimu, mashallah, wanavutia watu katika dini. Kuna watu siku hizi kwenye mitandao ni Waislamu, lakini naona kama Waislamu majina, kwa sababu wanafanya ufuska kwa kutangaza kwa watu, wanafanya tabia ambayo si hazifai, ambazo ni haramu kabisa katika Uislamu, kwa wazi na kujigamba. Kwa hivyo nao pia wanataka watu waone kwamba huu ndio Uislamu.
Au kupitia dhulma.
Na ndiyo, na inaonekana siku hizi dhambi kubwa sana kwa Muislamu labda ni kula nguruwe, lakini zingine zote mtu anafanya wazi. Kwa hivyo hiyo sio Uislamu. Sasa hao ni Waislamu. Hasa Uislamu kama dini ni dini ambayo imefundisha hii tabia njema, hasa kwanza kumwabudu Mwenyezi Mungu bila kumshirikisha na chochote, na vile vile kumtii Mwenyezi Mungu na kufata maamrisho yake na kujiepusha na makatazo yake. Na Mwenyezi Mungu akatuma manabii wengi sana duniani ili kuja kufundisha watu kuhusiana na kwamba kuna maisha baada ya haya duniani. Kuna sehemu inaitwa Janna, ni paradise au peponi, na kuna sehemu inaitwa Jahannam, unaijua vizuri kwa kuisoma, si ndio? Maana ukiniuliza kama naijua Jahannam, sijai kufika huko na Mwenyezi Mungu asinifikishe, ila tunaijua kwa kuisoma.
Janna wataenda watu wema waliomcha Mwenyezi Mungu, na Jahannam wataenda watu waovu waliomwasi Mwenyezi Mungu. Mpaka hapo tuko sawa?
Tuko sawa.
Haya ndio mafundisho ya Uislamu. Sasa Uislamu unaita watu wote katika ibada sahihi ya kumwabudu Mwenyezi Mungu bila kumshirikisha na chochote. Haya mengine unaona ukarimu na nini ni tabia njema tu ambayo inafundishwa katika Uislamu. Karibu sana brother, chukua kiti, kaa karibu na mimi hapa ili tuendelee kusemezana inshallah.